Huko tukiangazia taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba vifo vingi vya wanabodaboda vinaweza kuzuiliwa kwa asilimia 62 endapo wahusika watatumia vifaa vya kujikinga kama vile kofia za kichwani. Wakizungumza katika mkutano wa wanabodaboda Afrika, mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa wanabodaboda Afrika ikiwemo mkurugenzi mkuu George Njao, wanasema kuwa idadi ya pikipiki kama mbinu ya usafiri imeongezeka tangu mwaka 2015, huku pia vifo vikiongezeka kwa asilimia 35, japo vifo hivyo vinaweza kuzuiliwa endapo kofia za usalama zitatumika. Kenya mzima ikipigiwa upato kuwa mwenyekiti.
First step, indeed, we need a legislation, then we need a standard, and then we need the standard being properly enforced. So we need to see the agencies in country working together to make sure that enforcement on the street is working, but also enforcement when it comes to import of the helmets. Very often we see helmets coming to countries being counterfeit. They provide zero solution, zero protection. You can literally squeeze it in your hand if it's a plastic shell. We need agencies that are responsible for those imports to act and make sure that it's a regulation enforced.
As boda boda taxis, or rather carrying people from one place to the other. It's also a sector where we have most youths. The government of Kenya, through the National Road Safety Action Plan, which was launched last year, has provided explicitly on how to deal with this.
Teach them how to wear quality helmet, how to look a quality helmet and a fake helmet. And also we are doing goods in terms of making sure our riders are moving smoothly on the road. They have quality helmet.